Hello guys, sasa ni oh, nimekuja. Hata kama mnanikataa, nimekuja. So nilikuwa nawaambia, by the way, nilikuwa natembea, nikatembea kwenda juu ya mawingu, nikatembea, nikaona kitu fulani. Oh, mmezoea hii, si ndio? Nilikuwa natembea, ninatembea, ni kwenda juu ya mawingu, nikaona kitu fulani. Yes, niliona nini? Huwezi jua. Niliona mwanaume amebeba mtoto kwa mgongo. Na alikuwa amebeba mtoto kwa mgongo, yeye kazi yake ilikuwa ni kulia serious machozi. Mwanaume, just imagine. Wakati ulikuwa unaweka hiyo mbegu ulikuwa unalia, eti bibi yake amekuja Saudi Arabia, ama ameenda Saudi Arabia, ama ameenda Gulf, amemwachia mtoto. Ha? We, nikikaa hapo kwenu nikikosa kuzaa mtanisengenya wewe na mama yako na watu wa kijiji. Lakini sasa nimezaa, nimekuacha, unashindwa kumlea. Mimi nilibeba miezi 9. Wewe mtoto amekuwa mkubwa, lea miaka 2 peke yake, basi nikuje kwanza nikutafutie wewe, na ninakuja kuleta mali kwenu, si kwetu. Sasa niwaambie, yaani serious, mwanaume analea. Na kuna mwingine mwenye alikuwa anamsika na kakripu. Sasa unajua ameenda amemwacha, analia machozi. Wakati ulikuwa unaweka hiyo mbegu ulilia. Mtoto damu yangu, mtoto damu yako, tukamzaa sote, tulee sote. Mimi nikabeba, nikakula mkaa, nikakula hata wengine wanaenda hata kwa choo kunusa, ha? Nikakula mchanga, matofali, hata kinyesi ya ng'ombe mimi nakula mwanamke. Lakini wewe kubeba mtoto, kumpangusa makamazi, kumpadilishia you know. Sasa wewe inakushinda, unaanza kutupigia kelele. Yaani unataka kila mtu ajue bibi yako alitoroka akakuachia mtoto. So unataka tu, yani beba mtoto pelekea mama yako, wewe uende Saudi Arabia, si ndio? We, mimi nikuje hapa. Baby, nikutumie pesa ujenge nyumba. Ndio baby, nitumie. Hapo mtoto ako kwetu, wewe nikutumie pesa yangu, uende kwa rochi ulete mtu usiku akuje kuema. Najua juzi nimepigia bwanangu simu nikasikia mtu mwenye anaongea ako uchi. We. Saa hii tumewajua, tumechanuka, na usipochunga na huyo mtoto hapo, utaachwa na huyo mtoto na tutatoka hapa na wengine pale tukuje tuoleke. Kwani iko nini? Mimi nionekana mama wenye watoto, lakini kila siku acha niwaambie, mwanaume yeye ni single. Hakuna siku mwanaume hata akiwa na watoto watano akaambiwa yeye ameoa, unless ameanza kuzeeka. Na hata hawezi ambiwa eti ameoa, anaweza sema ako single, tuko tutampenda. We, lea mtoto wako, wewe ndio uweke hiyo mbegu. Anyway, sina muziki, natafuta muziki.